وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao hiki tuna nasaha fupi, baadhi ya athar, maneno ambayo yamepokewa baadhi ya ulama wanayazungumza kwamba ni hadithu al-Qudsi. Anasema Allah tabaraka wa taala, ana wal insu wal jinnu fi naba'in adhim, mimi na wanadamu na majini tuna vita vikubwa. Akhluqu fayu'badu ghairi, mimi ndiye ninayeumba, anayeabudiwa ni mwingine. Wa arzuqu fayushkaru siwai, na mimi ndiye ninayeruzuku alafu anashukuriwa mwingine asiyekuwa mimi. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumza kwamba haya ni mambo ambayo mimi sitayakubali na ni lazima nipambane na wale wanaonifanyia dhulma hii iliyokubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu na ndiye anayemruzuku, ndiye anayempa afya, anampa kila alichonacho. Alikuwa na haki mwanadamu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asimshirikishe na yoyote, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu fama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote, zuri lolote linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Luqman al-Hakim alimuhusia mwanawe kumtahadharisha, akamwambia ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, mwanangu usisubutu kabisa kumshirikisha Allah, hakika ya hii shirki ni dhulma iliyokubwa kupindukia. Sayyidina Yahya bin Zakaria alayhi salatu wassalam aliamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala awaamrishe Bani Israila mambo matano. Katika haya matano aliamriwa awaamrishe sala, awaamrishe saum, awaamrishe sadaqa na kuwakataza na shirki. Nabii Yahya haya mambo matano aliyapigia mfano. Alipiga mfano wa shirki ilivyo dhulma. Anasema mfano wa yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na tajiri aliye na mali, amemiliki nyumba zake, kisha akamchukua mmoja katika watumwa wake aliyemnunua min khalisi mali, alimnunua kwa mali yake, akamweka katika nyumba yake, akampa mali, akamwambia hii mali nusu wewe utatumia na nusu nyingine fanya biashara, faida yake utaniletea mimi. Ikawa yule mtumwa anafanya ile biashara, anapopata faida anampelekea adui wa yule bwana wake aliyemnunua na aliyemweka kwenye nyumba ile na aliyempa mali ya kufanyia biashara. Huu ni mfano wa mwanadamu anapokuja katika ulimwengu. Allah amemuumba dhaifu, amemlea kwa neema zake, amekuwa na nguvu zake, baadaye anamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema mimi nina vita na hawa majini na wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khairi ila alibadi nazil wa sharruhum ilayya sa'id, khairi zangu zinamiminika kwa wingi kwa waja wangu, na wao wanaoniletea mimi ni maovu tu. Allah anasema angalieni ubaya ulioje kwa viumbe hawa niliowaumba. Mimi nawamiminia kheri za kila sampuli, lakini wao wanalonifanyia malipo yao ni kunifanyia maovu. Rekodi yao inayokuja kwangu ni maovu, ni mabaya tu, na mimi nawapelekea mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atawaddadu ilayhim bini'ami wa ana alghaniyu anhum, kila wakati, kila saa na dakika Mimi najipendekeza kwao kwa mazuri ambayo nawafanyia, neema mbalimbali ninazowapa. Wayatabaghaduna ilayya bilmaasi, ajabu wao wanajichukiza kwangu na maasia wanaolifanyia. Wahum afqaru shay'in ilayya, hali ya kuwa wao wananihitaji mimi kwa kila kitu. Wao siku zote wananihitaji mimi Mola wao, badala ya wao wawe wanafanya mema kwangu, wanajichukiza na yale maasia wanayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Fatir anasema, ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah, enyi wanadamu nyinyi ni maskini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila binadamu awe atakavyokuwa bado anamhitaji Allah. Katika hadithi ya Abu Huraira Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyinyi nyote ni wapotevu isipokuwa yule niliyemuongoa mimi. Kwa hivyo ombeni uongofu kwangu nitawaongoza. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, enyi waja wangu nyote mko uchi isipokuwa yule niliyemstiri mimi nikamvisha, basi ombeni kustiriwa na mimi nitawavisha. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu, enyi waja wangu nyinyi nyote mna njaa ila niliyemlisha mimi. Fastat'imuni ut'imkum, niombeni mimi niwalishe na mimi nitawalisha. Hapa Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba hakuna aliye na chake katika ulimwengu. Kila mmoja ni mnyonge, kila mmoja ni maskini, kila mmoja ana njaa, anahitaji riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anajipendekeza kwetu na neema zake, na sisi na Mwenyezi Mungu hatuhitaji. Huwa alghaniyu anhum, Mwenyezi Mungu hamhitaji mwanadamu. Sisi tunajichukiza kwake na hali tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Allah anasema, ahlu dhikri ahlu mujalasati, ahlu shukri ahlu ziyadati, ahlu taati ahlu muhabbati. Allah anasema katika waja wangu wale watakuwa wananikumbuka, wananitaja mimi Mola wao, ahlu mujalasati, hawa ndio mimi nakaa na wao, mimi niko na wao kila wakati, mahali popote walipo na wakumbuka, siwasahau. Ahlu shukri, wale watakaonishukuru, ahlu ziyadati, hawa ndio nitawazidishia neema zangu. La in shakartum la azidannakum, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila unaposhukuru Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Ahlu taati, wale watakaokuwa wananitii, wanatekeleza amri zangu, wananiabudu. Ahlu mahabbati, hawa ndio watakaopata mapenzi yangu, mimi nitawapenda. Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Maryam, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale walioamini na wakafanya mema ikawa ni kawaida yao na tabia yao, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuwa na mapenzi makubwa na wao, Mwenyezi Mungu atawapenda. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma taqarraba ilayya almutaqarribun bimithli adai ma aftaradtu alayhim, hakuna njia rahisi mja wangu atajikurubisha kwangu kama kutekeleza yale niliyomfaradhia. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na mja wangu kila anapoendelea kujikurubisha na ibada kwangu, kutii amri zangu, basi mwisho mimi huwa nampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Baada mimi kuwa nimempenda mja wangu, nitakuwa ni kama sikio lake analosikilia, macho yake anaonea, na mguu anaotembelea, na mkono anaoshikia. Yani mimi nitakuwa karibu naye sana, na nitakuwa namuelekeza mahali ninapopataka mimi. Wala in istaadhani la uidhannahu, na wakati ataomba Kuokolewa na dhiki alionayo, mimi nitamuokoa na dhiki ile. Wala in saalani la u'tiyannahu, na atakaponiomba chochote mimi nitampa. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye anasema ahlu mahabbati, ahlu maasiyati, wale watakao ni asi. Angalia maajabu na uone rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sabaqat rahmati ghadabi, rahma za Mwenyezi Mungu ni kubwa, wasi'at rahmatuhu kulla shay. Anasema yule anayenitaja mimi ninakuwa naye, anayenishukuru namzidishia, anayenitii amri zangu mimi nampenda. Ahlu maasiyati, na wale wanaoniasi, Allah alikuwa aseme nini? Nawachukia na sina haja kuwaona. Lakini Allah anasema wale watakaoniasi, la uqnituhum min rahmati, siwezi wakatisha tamaa na rahma yangu. Pamoja na kwamba wameniasi, wamekaidi amri zangu, lakini bado mimi nina haja nao, bado mimi nawahurumia na siwakatishi tamaa na rahma yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza waziwazi ndani ya Qur'ani, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapelekee tangazo hili waja wangu, waambie enyi waja wangu muliochupa mipaka katika maasi. Angalia Allah, yule aliyemaasi bado anamuita ni mja wake. Ya ibadi, enyi waja wangu mulioasi kupindukia, la taqnatu min rahmati, musikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Allah, rudini kwake Allah atawakubali. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika mazungumzo yake, anasema intabu ilayya fa ana habibuhum, wakitubia wakirudi kwangu wametubu madhambi yao, basi mimi ni kipenzi wao mkubwa. Ana habibuhum. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anatuthibitishia tusiwe na wasiwasi, tusiwe na shaka. Anatumia harfi ya taukid, inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah anawapenda sana wenye kutubu kurudi kwake, na anawapenda wenye kujisafisha na machafu. Intabu ilayya fa ana habibuhum, siku wataamua kurudi kwangu mimi ndiye kipenzi wao mkubwa. Na hakuna wakati au siku Allah huwa ana raha kweli kweli kama wakati anamuona mja wake amekaa anadondokwa na machozi, anagagaa, analia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mola wake, rabbi ighfirli wa tub alayhi, Mola wangu nisamehe madhambi niliyofanya, naomba tauba kwako. Allah huona raha kweli kweli, mpaka faraha ya Allah anatangaza mbinguni, anamwambia malaika wake, ya malaikati hanni'u fulanan faqad istalaha ma'a Allah, enyi malaika mlioko katika mbingu zangu, mpeni pongezi mja wangu, amerudisha uhusiano baina yake na mimi. Mja wangu alikuwa amenikimbia, alikuwa amekaidi amri zangu, lakini alijua anamuasi Mola aliyemkarimu kwake. Leo amerudi, ameomba tauba, mpeni pongezi, nina furaha na mja wangu kurudi kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in lam yatubu ilayya fa ana tabibuhum, na ikiwa hawatatubu waache madhambi warudi kwangu, ana tabibuhum, mimi ni daktari wao, ana ualijuhum, mimi najua ni njia gani ya kuwabembeleza waja wangu, nitawachukua namna gani mpaka wanikumbuke warudi kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema abtalihim bilmasaib liutahhirahum min almaayib, njia nitakayotumia nitawapa mitihani. Abtalihim bilmasaib, nitawanyima zile raha walizokuwa nazo, nitawapunguzia neema ambazo nimewapa, nitampa mtihani mja wangu ima maradhi katika mwili wake.
Ama nitamnyang'anya anavyovipenda, ili baadaye atakumbuka kwamba nini sababu, akijua ni kwa sababu ananiasi na hajatubu madhambi aliyofanya, basi pale atarudi kwa hofu ya adhabu yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhasanatu indi bi'ashri amthaliha wa azid, asema mimi mja wangu anapofanya jema moja ninamlipa 10, wa uzid, na zile thawabu baada ya kumwandikia 10 namzidishia. Akifanya jema moja namlipa 10 na ziada. Kuna watu kulingana na nia zao safi, anapofanya jema Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa 100 kwa jema moja. Kuna wengine wanapofanya jema kwa sababu nia yao ilivyo, Mwenyezi Mungu anawalipa 700. Kuna wengine kulingana na usafi wa nia zao anawalipa bila vipimo, bighairi hisab. Alafu Allah anasema wasayiatu bimithliha wa afu, na mja wangu anapofanya ovu namwandikia jema moja, namwandikia dhambi moja. Anapofanya ovu ninamwandikia lile lile ovu moja, wa afu, na wakati mwingine hata namsamehe. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka malaika wawili wa kuchukua rekodi ya matendo yako. Unapofanya jambo zuri, yule malaika anaandika moja kwa moja 10. Unapofanya baya, malaika yule anakungojea mpaka masaa 6. Yakipita masaa 6 ndio unaandikiwa dhambi moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man taba ilayya qabiltuhu min qarib, mja wangu atakayetubu nampokea nikiwa karibu na yeye. Wa man a'rada anni nadaituhu min ba'id, na yule atakaye nikimbia amejitenga akawa kando na mimi, mimi nitamuita kwa mbali aisikie sauti yangu. Nitamwambia mja wangu, aina tadhhabu alaka rabbun siwaya, mja wangu unakwenda wapi? Wewe una mola mwingine asiyekuwa mimi? Nani atakayekuruzuku? Nani atakayekupa mazuri? Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni maneno anayazungumza namna anavyojieleza huruma zake, maneno ambayo kumalizia darsa yetu, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Sayyidina Daud, ya Daud law ya'lamu almudbiruna anni kayfa intidhari ilayhim wa shawqi bihim lamatu shawqan ilayya wa lataqatta'at awsaluhum min mahabbati. Lau waja wangu wangelijua, wale walionikimbia wakawa mbali na mimi, wangelijua ninavyowangojea kwa hamu na shauku yangu ilivyokuwa kubwa kwao, lamatu shauqan ilayya, wallahi waja wangu wangekufa kwa ajili ya shauku na mimi. Wala taqatta'at awsaluhum min mahabbati, na viwiliwili vyao vingelikatika katika kwa sababu ya mapenzi yangu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.